Kwa kutujalia afya njema. Nawashukuru wapiga kura wote kwa kunipigia kura hatimaye kushinda kiti cha urais wa TPBRC katika uchaguzi mdogo ambao ulifanyika tarehe 14 Mei 22. Nawapongeza wagombea wengine katika nafasi ya urais na pia nawapongeza washindi katika nafasi za wajumbe na mweka hazina. Shukrani zangu pia kwa Baraza la Michezo na wadau wote wa ngumi za kulipwa. Kazi sasa. Na niwakumbushe tu wadau, nafasi ya urais nilionayo pamoja na wajumbe wengine wateule ni ya takribani miezi 9 tu kabla ya kufanya uchaguzi mkuu mwezi Machi. Hivyo tuna wajibu kabla ya kufanya uchaguzi mkuu mwezi Machi 2023, hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunafanya kazi kwa weledi, ufanisi na utayari. Maboresho, tunafanya maboresho kupunguza gharama. Kwanza tutashauriana na wenzangu ili kupunguza gharama za wakuzaji wetu katika kulipia kibali pamoja na uwekaji wa majedwali ya BoxRec pamoja na kufanya mazungumzo na BMT ili kuona namna ya kupunguza baadhi ya ada zilizowekwa kikanuni, sababu kuna ada ambazo zipo ambazo tunaona kwamba wengine ni kikwazo, kwa sababu hii ni kazi kwa mabondia wetu ambao ndio ajira yao. BoxRec. Pia natoa maelezo ya kuifuta timu ya wahariri wa BoxRec ambayo wajumbe wake ni Ibrahim Kamwe, Emmanuel Mlundwa, Chaulembo Palasa na Yahaya Poli katibu. Kuanzia leo masuala yote yanayohusu uingizwaji wa BoxRec yatafanywa moja kwa moja na TPBRC, na hao wajumbe ambao waliounda timu wataendelea kutumika kutoa ushauri kwa kadri kamisheni itakavyoona inafaa. Tutaendelea kuwa nao watakavyoona inafaa, kwa sababu labda nitoe maelezo hapo kidogo kwamba kwa sababu tunatarajia kupunguza gharama na moja kwa moja, kwa sababu hata wataalamu wengine nao wameingia kwenye ni viongozi, na hapa tunayo kompyuta, tunayo kila kitu ambacho tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ili kuondoa gharama kwa mapromota, basi inabidi isimame, itakuwa gharama itabaki kidogo tu ambaye kwa ajili ya kutumika hapa kwenye ofisi.